Naitwa Elia David Musa, ila jina la kibiashara nickname, yani ndo imezoeleka, haina jinsi, maana ukikataa jina la AKA ndo linazidi kukua, inabidi kubaliana nalo. Wananiita Jux, yani kwa sababu first naanza style nini, yani kila lakini unajua ila hofu ya kwanza ile.
Ni majira ya jioni katika jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo limejaa kila aina ya harakati za kujitafutia maisha. Moja kati ya majiji makubwa ya kibiashara Afrika Mashariki na Kati. Wengi huja huku kwa kuamini kuwa hali zao za maisha zitakuwa rahisi.
Ya mwanaume nauza shati ya.
Kulingana na takwimu za Shirika la Kazi Duniani, mpaka kufikia 2023, asilimia 11.2 ya vijana wa Kiafrika wenye umri wa kati ya miaka 15 na 24 walirekodiwa kama wasio na ajira. Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 nchini Tanzania ilibainisha kuwa katika jiji hili la Dar es Salaam kuna idadi ya wakazi wapatao 5,383,728. Uwepo wa rundo kubwa la vijana wasio na ajira katika jiji hili la Dar es Salaam na wachache wakiwa wamejiajiri katika shughuli ndogo ndogo kunafanya jiji hili kuwa ni moja ya majiji yenye uchumi mgumu barani Afrika. Elia David ana miaka 24. Ni kijana aliyeamua kujishughulisha na kazi ya ususi wa rasta maarufu kama dread. Ujasiriamali wake ambao wengi huona kama kazi inayotakiwa kufanywa na wanawake ulinifanya nifunge safari na kumfuata eneo la makumbusho katika jiji hili la Dar es Salaam ili kufahamu mengi zaidi kuhusu kazi yake hii ya ususi.
Yani safari hii kwanza, cha kwanza kitu kukipenda lazima ukifuatilie kiumakini, ndio utajua faida yake baadaye. Kwa mimi hapa kazi nilipenda kutokana na jinsi nilivyokuwa, nilizungukwa na marafiki zangu asilimia kubwa marasta, ila naamini nilikuwa natamani kuweka rasta, ila familia yangu mzee alikuwa kidini sana.
Utandawazi unazidi kupanuka kila siku na kuchukua hatua muhimu katika kila kona ya maendeleo, huku mitindo ya kila namna ikizidi kutolewa katika sanaa hii ya ususi wa nywele za rasta. Kwa Elia, ubunifu umekuwa ni silaha kubwa zaidi kwa kujihakikishia wateja wa muda wote, huku heshima na usafi wa mazingira vikiunga mkono jitihada zake.
Kwanza mimi katika kazi yangu mimi sipendi kwanza nifeli, sitaki kwanza nitoe kazi mbovu. Mimi napenda kwanza mteja wangu anakuja enjoy, afurahi, ajiachie, hata kesho na kesho kutwa awete na wenzake. Yaani nipo makini katika kazi, yani sitaki kuharibu au kukosea. Lazima nijali kwanza ofisi, taangalia kwanza ofisi imekaaje, lazima muda wote ofisi iwe safi. Hata najua kuna watu wangu wanaokuja, mimi asilimia kubwa watu wangu wa heshima. Kwa hiyo lazima na mimi nijiweke vizuri, hata wakija, hata na wengine wakiwaleta nisiwaangushe. Kwa hiyo lazima niangalie kwanza mazingira ya ofisi, mazingira mengine.
Kweli huduma zake ni nzuri. Mimi nilikuwa nafanyia nywele huko Kigamboni, siku akanikuta tu hapo, mama njoo nikuhudumie. Sasa ngoja nimjaribu. Yaani toka siku hiyo nilivyomjaribu mpaka leo nahudumiwa pale. Ana huduma nzuri, yaani siwezi kwenda kwa mtu mwingine. Huduma zake ni nzuri, ni kijana mpole, anaheshimu, anajali, kozi, ana huduma nzuri kwa ujumla.
Licha ya kuwepo kwa dhana tofauti juu ya kazi hii, Elia anaiona kuwa ni moja ya kitu kinachomfanya azidi kujituma na kuongeza ushirikiano na wote wanaomzunguka, akilenga kuzidisha ubunifu ili kuweza kuwavutia wateja katika soko la ushindani.
Wakati ninapomaliza kazi kumhudumia mteja wangu, napenda kwanza nichukue kazi yake, ndio kazi yangu naifanya, namuonyesha, akiridhika lazima aridhike, then naipost WhatsApp, Instagram mara kwa mara. Kwenye Instagram yangu, maana kuna Instagram kama mbili za biashara kwa zimeharibika, ila nina moja sasa hivi nataka niandae kabisa niwe kwa muda wote yani. Ila mtu akinitaka ananipata Instagram, Nyingi.
Umefika wakati wa vijana kuamua na kuamka ili kuangalia namna bora ya kujikwamua kiuchumi badala ya kuketi na kusubiri ajira isiyotambulika inakuja lini. Juhudi zinazofanywa na serikali mbalimbali za Afrika katika kutengeneza mazingira mazuri kwa vijana wa Kiafrika kuweza kujiajiri.
Maana katika riziki lazima kuwe na changamoto. Kuna mwingine hapendi kuona unavyojishughulisha, umeona? Kuna vitu vingi tu, mwingine anaweza akaleta tu maneno yake ambayo ya ajabu, mkosane, ili mradi ile CV yako ile mbele ya wateja labda upo nao, ili mradi labda kama una mdomo mchafu wateja asikia kumbe huyu yupo hivi na hivi, mwisho wa siku. Lakini mwenyewe nimevumilia, changamoto zipo hapa na pale, lakini kubwa uvumilivu. Kikubwa kwanza upendo na watu, kusaidiana na vitu vidogo hapa na pale. Najua kabisa hichi kitu na uwezo nacho, kutoa msaada fresh. Ile sina hataki mawazo bwana, hichi labda tufanye hivi tufanye hivi tufanye hivi, kusaidiana fresh.
Kwa Elia, uoga, kukosa uthubutu, kutokujiamini, uvivu wa kutazama fursa zilizopo katika jamii, anasema kuwa kumewafanya vijana wengi barani Afrika kushindwa kutimiza ndoto zao. Lakini hii imekuwa tofauti kwake Elia David, aliyeamua kuishi katika kile alichokitamani kwa muda mrefu na kutoa funzo kwa wale wanaotaja na kusema kazi hii haifai kwa jinsia ya kiume. Elia pia ametoa fursa kwa kijana ambaye anataka kujifunza sanaa hii ya ususi wa rasta maarufu kama dread.
Na kusema mimi na ndoto nyingi yani. Yani sio yani kila kitu nakipenda, ila na vitu vyangu vitatu. Hii hapa first. Kwa unanikuza vile vile mimi na vitu yani kadhaa yani. Kwa ndo barabarani nipo dereva, sometime modeling, lips, naigiza fresh. Kwa muono wangu mimi naona sio nzuri kwa kijana. Unaona kwanza kwa sasa yani ni ngumu sana ni kukaa nyumbani alafu subirie mtu anakuja anatafuta, hilo ni changamoto sana. Yani mimi nashauri yani kuna ajira nyingi yani tofauti. Ndio wanasema hapa yani umaskini wako ndio woga wako. Wewe sema uko vizuri, umesoma, una kila kitu, alafu tena una ajira. Labda kuna ajira nyingi za fursa. Na kama mtu amependa anaamua, atakuja atanifuata, nitaongea naye fresh. Na kama akitaka kumfundisha na mimi kama ndaona kama huyu yupo tayari, naongea naye bwana kiasi fulani. Maana ujuzi, ushakuwa na ujuzi ndo basi tena ushakuwa na ujuzi, ujuzi huwezi ukapotea.
Licha ya kwamba Afrika inakumbwa na lukuki ya changamoto, ila ni muhimu kutumia changamoto hizo kuwa fursa kwa ubunifu wa kuitengeneza jamii yenye malengo na maono ya kuyafikia maendeleo endelevu ya kutokomeza umasikini mpaka ifikapo 2030. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Nyamguma Mahmud, na hii ni Mlimani TV, elimu kwanza.